Na wewe na Zuri mnatofautiana vitu vingi sana. Zuri namuona kwenye mastarehe, wewe sijakuona hata kidogo. Pombe kushoto na kulia. Mtazamo wa maisha nyeusi na nyeupe. Utamweza Zuri kweli?
Kiukweli siwezi kumwacha Zuri kwa sababu ya tofauti zetu kimaisha. Na ikitokea mimi na Zuri tukaachana, sababu itakuwa ni yeye ndo anipendi mimi. Ila mapenzi yakiwepo, mimi naamini tunaweza tukaongea lugha moja.
Kwa nini unaamini kwamba mapenzi yanaweza kuunganisha?
Mapenzi yana uwezo kumfanya mtu abadilishe mtazamo wake wote kwenda kwenye mtazamo wa mtu mwingine.
Okay. Sawa. Unajua binadamu tumeumbwa na utu. We call it personality. Sasa mwanadamu ukiishi ndani ya mtazamo wa mtu mwingine kwa sababu ya mapenzi, hii itakunyima furaha na utakuwa mtumwa. Unasikia sawa? Unajua nini kitatokea?
Hapana pasa.
Wakati namuoa Victoria, nilikuwa namjua, nilikuwa najua madhaifu yake, kila kitu, balaa zote nafahamu, lakini nikasema nitamuoa kwa sababu ya nguvu ya msukumo wa mapenzi kwangu. Nikasema siwezi kuacha. Why? Nitamchukua, nitamweka ndani, nitafuata msimamo wake, tutasikilizana, tutakaa sawa, tutakwenda subutu. Wewe unafahamu ndoa yangu na yeye ilivyo sasa hivi. Sasa mimi nimekuwa mtu wa wanawake, mpaka wanawake imekuwa ni tabia yangu. Mi wakati najenga ile nyumba, wewe unalifahamu nyumba yangu, najenga nyumba kubwa, nyumba kubwa vile. Unajua kwa nini nimejenga? Mimi nimejenga nifurahi, niishi na familia yangu. Lakini kuna wakati, sio wakati, mara nyingi nakimbia nyumba yangu. Mimi na nyumba nyingine kubwa, wewe hujui, ya siri,